Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia mabadiliko ya hali ya tabia nchi na uhaba wa chakula, ni kwa namna gani wakulima wanavyoweza kujinasua. Alafu baadaye makataa kumradhi ya Januari mwaka ujao yawekwa huko Marekani kutoa mwanya kwa Misri, Uhabeshi na Sudan kuafikiana na kuweka saini makubaliano kuhusu mzozo wa ujenzi wa bwawa katika mto Nile. Alafu kisha tunaangazia kwa kina sekta ya ngozi barani Afrika na jinsi Botswana inavyojitahidi kukidhi hitaji la bidhaa hiyo duniani. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, hujambo, karibu katika toleo la leo. Haya ni makala ya habari za biashara zinazokuhusu. Tunakupa uchambuzi na mahojiano ya kina ya taarifa hizo kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuzungumzie upatikanaji wa chakula ambapo huu ni wasiwasi ulioonekana kote duniani ikiwa hali hii imechangiwa sana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Ripoti mpya ya shirika la Oxfam imeonya kwamba zaidi ya watu milioni 52 katika mataifa 18 barani Afrika yanakabiliwa na baa la njaa kufuatia mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Hali hii imesababisha kuyumba kwa bei katika soko la chakula. Pia ripoti hiyo imetaja kuwa watu milioni 2.6 barani Afrika hawana makao kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Sasa nchini Kenya kuna upungufu mkubwa mahindi. Hii ni kulingana na gazeti la Business Daily ambapo gunia la kilo 90 la mahindi jijini Nairobi linauzwa kwa dola 40. Katika nchi jirani ya Tanzania gunia hilo hilo linauzwa kwa dola 28, huku bidhaa hiyo ikisafirishwa zaidi kutoka Tanzania kuingia Kenya ili kukidhi hitaji lake. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ni kwa namna gani nchi za Afrika zinaweza kupambana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi huku zikihakikisha kuna chakula cha kutosha. Tuwasikize.
Sasa kitu cha kwanza tunafaa tuhakikishe kwamba mambo yetu yote ambayo tunafanya ni mambo ambayo yanahifadhi mazingira yetu, si mambo ambayo yanaharibu mazingira yetu. Kitu cha pili tunafaa kufanya, tunafaa tuwe ni watu ambao tuna uaminifu, tuna uadilifu, tuna uwazi na tunafanya mambo yetu mapema, tunajipanga mapema.
Wakulima wanafaa wabadilishe jinsi wanavyopanda mboga zao. Naona jinsi the best way kufanya hivi ni kuwa na greenhouse ile inaitwa aquaponic system. Ile unaweka samaki na mboga katika greenhouse moja na inasaidia kumea hizo plants organically.
Ninafikiri kwanza tungeweza kutumia mbinu za kisasa za kilimo, hii ikiwemo kutumia mbegu za kisasa ambazo zitaweza kuhimili hali ya hewa yoyote, na hii itaweza kusaidia kupata chakula kingi na kutoathiri mifumuko ya bei.
Kwa sasa naungana naye Parvin Ngala ambaye ni mkuu wa programu katika shirika la Oxfam akisimamia eneo la Afrika Mashariki na Kati. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante.
Mabadiliko ya hali ya tabia nchi yameathiri sana hali ya uzalishaji wa chakula na utoshelezi barani Afrika. Madhara yake yamefikia viwango vipi?
Kama tulivyosema mapema, takriban milioni 52 watu Afrika wameathirika na haya mambo kulingana na mabadiliko ya hali ya anga. Tumeona kwa upande wa kwa mfano Kenya, mavuno yamepunguka takriban 25% na Somalia kushinda hapo takriban 60% kupunguza kwa mavuno. Kwa hivyo sisi kama Oxfam tumeonelea imebidi kusaidiana na mashirika tofauti, nchi hizi tofauti, sana sana Somalia, Ethiopia na Kenya kuangalia namna ambazo tunaweza saidia watu walioathirika.
Uchumi mwingi ama chumi nyingi za bara Afrika zimejikita sana katika kilimo. Wakulima wajikinge vipi na hali ya mabadiliko ya tabia nchi kuhakikisha kwamba bado wanavuna na kutosheleza hitaji la kupatikana kwa chakula, sio?
Kile tunaona ni cha muhimu ni namna ya kujitayarisha, kukinga. Ni muhimu sana sana wakulima kufanya kazi pamoja, kufanya kazi pamoja na mashirika, kufanya kazi pamoja na serikali, kuangalia namna ya kuchunga mambo ya maji, kuchunga mambo ya wanyama, ili wajitayarishe kuweka namna wanaweza kujitayarisha kulingana na haya maadhi.
Kulingana na ripoti yenu sasa, unaweza kuturatibia vigezo ambavyo bara Afrika linafaa liangazie au serikali za bara Afrika ziangazie ili kuhakikisha kwamba katika mataifa yake au nchi zake wana chakula cha kutosha?
Wiki ijayo kwa mfano, shirika la Oxfam litakuwa kuwa pamoja na waziri kadhaa katika mkutano Afrika Kusini huko Durban kusisitiza mambo kadhaa. Kitu cha kwanza ambacho tunaona ni muhimu ni kuangalia vile tunaweza sisitiza na zile nchi ambazo zime contribute sana hizo shida za dioksidi kaboni, kwa sababu wao ndio wako na hizo pesa za kuweza kuleta bilioni 100 ambazo zinahitajika.
Ngala. Shukran sana kwa kauli hiyo.
Asante.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara zilizosheheni barani Afrika na kimataifa. Misri, Uhabeshi na Sudan wameafikia makubaliano kuhusu jinsi watakavyogawanya rasilimali za mto Nile kuanzia Januari mwaka ujao. Hatua hii inajiri baada ya Marekani kufanya kikao cha usuluhishi kilichohusisha mawaziri wa masuala ya kigeni wa mataifa hayo huko Washington DC. Mataifa hayo yamekuwa yakizozana kuhusu mradi wa ujenzi wa baa kaskazini mwa Uhabeshi. Burundi imeingia katika orodha ya mataifa 9 barani Afrika yanayozongwa na madeni makubwa. Swala la madeni si geni kwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kulingana na shirika la utafiti kutoka Marekani la Brookings, Kenya, Uganda na Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyo kileleni kwa orodha ya mataifa duniani kote yanayodaiwa na Uchina. Raia kumradhi wa Togo wanaoishi nje ya nchi wataweza kushiriki kura za urais wa taifa hilo mwaka ujao. Hii ni baada ya wabunge kuidhinisha mswada wa muda mrefu kuwa sheria. Hatua hii ni baadhi ya matakwa ya chama cha upinzani katika taifa hilo kilichokuwa kikidai mabadiliko katika zoezi la upigaji kura. Alafu hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde sekta ya ngozi Afrika na faida zake kiuchumi. Tuzungumzie sekta ya ngozi duniani ambaye inaendelea kukua. Sekta hiyo ina thamani ya dola bilioni 60 duniani kote kulingana na kituo cha kimataifa cha biashara. Kwa jumla, mataifa ya Afrika Mashariki yanamiliki 20% ya mifugo duniani ikiwa ni ng'ombe, kondoo na mbuzi. Hata hivyo, mataifa haya yanachangia 15% tu pekee ya mahitaji ya ngozi ya mifugo kote duniani kila mwaka. Hii inamaanisha kuwa Afrika bado haijaweza kukidhi kwa kiasi kikubwa hitaji lililopo duniani na vilevile kuchuma faida iliyopo katika sekta hiyo. Lakini baadhi ya mataifa yanajibidisha kubadilisha hali hii. Sasa Botswana ambayo ni maarufu kama mzalishaji mkuu wa nyama ya ng'ombe barani Afrika. Lakini je, mapato ya mauzo ya ngozi yanaridhisha? Mwanahabari wa BBC Zawadi Mudibo alitembelea taifa hilo na kutafuta jibu.
Taifa hili linafahamika kama mzalishaji mkuu wa nyama ya ng'ombe kutoka bara Afrika, kumaanisha kuna wingi wa ngozi za mifugo. Lakini ngozi hizi huipa taifa hili mapato yasiyozidi nusu milioni dola za Marekani kila mwaka. Nipo hapa kutambua ni kwa nini na suluhu itakuwa ni ipi. Nchini Botswana, ufugaji unakadiriwa kuwa 80% ya toleo la sekta ya kilimo, lakini licha ya wingi wa malighafi ya kutengenezea bidhaa za ngozi hizi, pengo kati ya uwepo wa rasilimali na uzalishaji halisi lazidi kupanuka.
Serikali hasa hatutaki iangalie nyama tu. Nyama ni mojawapo ya value addition, hiyo ni automatic, lakini kuna zingine, kuna miguu, kuna ngozi, kuna kichwa na nini, pembe.
Ile ngozi thamani yake unapata faida yoyote?
Hapana, hatujafika hapo.
It is factored in the payment because the price is a consolidated price.
Hilo pia limezingatiwa katika malipo. Ni kwa sababu malipo au bei tunayotoa imejumuisha yote hayo.
Instead of us saying that
Badala ya sisi kusema eti utalipwa kiasi hiki kwa kichwa, kiwango hiki kwa utumbo au hata ngozi, tunajumlisha juu kwa juu.
this is how much you get for the head, this is how much you get for the offers, this is how much you get for the hide. We work it backwards.
Mbona kuna ngozi chungu nzima hapa?
At the moment they worth nothing.
Kwa wakati huu hazilipi chochote.
You know, if you take off your 16 pula 50 for the hide and you're taking your 50 pula off for the salt, you're going to have to pay in.
Wajua, unapotoa $1.50 kama kodi ya kila ngozi, kisha uinunue chumvi kwa $4.50 hivi, utagharamika zaidi.
I'm going to bury, burn, or give it away.
Nitazizika au nichome au hata kuzipeana bure, na yawe matatizo ya mtu mwingine.
And then it gets the next guy's problem.
Taasisi ya kitaifa ya utafiti kuhusu sekta ya ngozi, yani Botswana Central Leather Research Institute CLRI, inakadiria kuwa kwa kikamilifu, iwapo taifa hili litatekeleza azimio la kubuni kiwanda spesheli cha kuongezea ngozi thamani, yapata nafasi mpya 10,000 za ajira zitabuniwa na kufaidi taifa hili mapato ya kigeni yasiyopungua dola milioni 150 kwa kila mwaka.
It's only now that coming up with legislation that can enable people to get something economic from the skins from their do it in such a way that they don't destroy the skin so that they can derive some value from it.
Ni sasa tu ndo tumeanza kubuni sheria ya kuwezesha watu kufaidi ngozi za mifugo yao. Nina imani kwamba hatua ya kubuni kiwanda spesheli cha kuongeza thamani bidhaa za ngozi itatupa nafasi ya kuelimisha hata wafugaji wadogo wadogo namna ya kuatilia alama mifugo yao ili wasiathiri ngozi na hivyo kupokea faida lukuki.
Na juhudi kubwa zinafanyika kupeleka misaada kwa watu walioathirika vibaya na mafuriko yaliyotokea Ijumaa iliyopita nchini Somalia. Mvua kubwa imeua takriban watu 10 na kusababisha wengine 270,000 kukosa makazi. Sasa misaada ya dharura inapelekwa kutoka kwa wafadhili mbalimbali wakiwemo jamii ya Wasomalia wanaoishi ughaibuni, Umoja wa Mataifa na Qatar ambaye ni mshirika wa muda mrefu wa Somalia.
Ni hali ya kujaribu kujiokoa. Eneo lililoathirika zaidi na mafuriko ni Somalia Kusini, ambako kingo za mito mikubwa miwili zimebomoka, mashamba yamefurika maji na kufunika vijiji kabisa. Mamlaka zinasema watu kadhaa wamekufa na wengine wengi hawajulikani waliko. Karibu watu 300,000 hawana makazi baada ya maji kufunika makazi yao, na sasa wanahitaji msaada wa chakula, maji safi na makazi ambavyo sasa taratibu zimeanza kuingia.
This is food that doesn't need preparation and immediately can support children, mothers, and everybody else that will need immediate response.
Chakula hiki hakihitaji maandalizi na kinaweza kuwasaidia watoto, akina mama na mtu mwingine yeyote anayehitaji msaada wa haraka.
In the meantime, we are bringing more commodities as the regular food basket to be able to support up to 2 months the area of Beledweyne and surrounded locations which are flooded and being impacted by the latest climate change.
Kwa sasa tunawaletea mifuko ya msaada wa chakula uliokamilika ili iweze kuwasaidia kwa miezi miwili. Eneo la Belet Weyne na maeneo mengine yanayozunguka ambayo yana mafuriko na yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi.
Ni miezi mitatu tu iliyopita watu hapa walikuwa wameathirika vibaya sana na ukame kwa muda wa miongo mitatu. Rais wa Somalia ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia walioathirika.
Waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya soo dhaafay inaan
Tumekuja hapa kuonyesha masikitiko yetu kwa wale walioathirika na mafuriko. Tunajua kuwa mafuriko ya mwaka jana yalikuwa mabaya zaidi katika rekodi.
badnaa, laakiin uu ka dhib badan yahay.
Kwa walioathirika na mafuriko, Mungu awarehemu waliopoteza maisha na kuwasaidia waliokosa makazi.
Waxaan Ilaahay u baryaynaa naxariistiisii janno ka siiyo intii dhimatay, inta soo barakacdayna.
Eneo lote la mashariki na pembe ya Afrika kwa mwezi Oktoba pekee limeshuhudia mafuriko makubwa yaliyosambaa kote nchini Tanzania, kaskazini mwa Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia. Huku kukiwa na mvua kubwa zinazotarajiwa kunyesha hata baada ya mwezi Novemba kuisha, watabiri wa hali ya hewa wanaonya kuwa bila shaka kutakuwa na mgogoro wa kibinadamu katika eneo lote hili. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Adios, mie ni LM